And their family. Ni makusudio ya Mungu kwamba mtu akiwa mke alete fahari, alete amani, alete ujasiri, alete akue, alete heshima katika maisha, katika nyumba yake na katika mume wake. Lakini wanawake wengi wa saa hii wanaaibisha, unaona anasimama tu anasema, sasa huyu ndio mwanaume ndio unasema. Huyu ni longi peke yake. Hiyo ndio watu wanaongea huko nje. Wanawake ambao hawana Mungu ndani mwao. Na hawa ndio roho ya Vashti. Mkiwa mke, tafadhali wale ambao mmeokoka, msiwahi aibisha mabwana zenu katika jina la Yesu. Amen. Hadi saa hiyo wamekaa kwao, na sasa wewe ndio unaamka na maneno mpaka mzee anashindwa atajificha wapi. Hiyo ni roho ya madamu mmoja anaitwa Vashti, yule ambaye ametegemewa alete heshima, na sasa hiyo ndio analeta hii May that spirit never be in you in Jesus name.
Aibu.
Na hata sisi tukiwa wake katika Kristo, wakati ambapo tunakataa kuonyesha, kujionyesha, kusimama katika position yetu, pia tunaaibisha Kristo. Unajua Yesu anatuita sisi ni mabwana harusi, ama bibi harusi, si ndio? Sasa Vashti akakataa. Amekula chakula ya mfalme, amepakwa mafuta ya ikulu, na siku ya kutokezea amevalishwa kila kitu, alikataa. Mimi sielewi huyu mwanamke alikataa, alifanya nini huko? I don't understand. Namna gani? Akashauriwa aweze kumfukuza huyo mwanamke na mtoe katika position ya kuwa malkia katika ulimwengu, na waweze kutafuta mwanamke mwingine ambaye ataleta heshima kwa mfalme. Wakati ambapo wewe unakataa kusimama kwa position yako as a believer, you will be taken away from your position. Wakati wewe unakataa kusimama kama muumini ambaye unampenda Bwana, utaondolewa katika position yako. May you stand in your position as a believer in Jesus name. Simama kama muumini ambaye anamjua Mungu. Simama kama kijana ambaye anaamini Mungu, na Mungu aweze kupigania, ukaweze kuleta heshima katika ufalme wa Mungu, katika maisha yako. Wakati unasimama kwa position yako kwa sababu ya Mungu, Mungu atakuheshimisha. Hallelujah. The Lord shall make you be respected in this world. And not only that, in the kingdom of God. Biblia inasema kwamba Yesu anangoja, malaika mbinguni wanangoja watu ambao watakuwa wameshinda katika dunia, wawaone, wawakaribishe ufalme wa Baba yao. Nataka nikuwe mmoja wao. Sijui wewe, mimi nataka nikuwe mmoja wao ambaye nitaheshimisha Kristo katika dunia hii. Vashti akakataa. Na unavyosoma katika chapter 2 mlango wa pili, ndiyo maana sasa hapo sasa Esther anapatikana. Amen. Walipoenda sasa kutafuta mwanamke mwingine ambaye angeweza kureplace Vashti, waliweza kupata msichana mmoja wa Kiebrania ambaye alikuwa anaitwa Hadasa, lakini baadaye akaitwa Esther. Praise God. Na huyu mwanamke alikuja akaletwa. Unavyosoma katika mlango wa pili, unakuja kupata kwamba Esther alikuja akapata neema. Walipotafuta tena katikati ya wanawake warembo, walipata mwanamke wa Kiebrania ambaye anaitwa Esther. Na Esther alipopatikana, alivyotengenezwa, akaweza kuundwa. Baada ya miezi 6, Esther alivyoitwa aende mbele ya mfalme, aliweza kutokezea na akaleta heshima katika mfalme Ahasuero. Na Biblia inasema kwamba Ahasuero aliweza kumpenda sana. Nataka nione huo mstari. Praise God. Nataka tuangalie katika Esther chapter 2